Ama ndio wale walioshindwa masharti wakaletwa huku, ama ni watu ambao na wenyewe wamekuja huku kwa niaba ya utafutaji kama mimi, hadi nakishindwa kuelewa. Mimi mwenyewe nikaa nimewaacha tu kama walivyo. Ule mzee akawa amefanya mambo yake, akawa amesoma soma dua, akasoma dua, akasoma dua, akasoma dua, dua zote akasoma pale anavyojua yeye mambo yake anavyojua yeye yale ya kiganga yale. Akamemaliza. Baada ya kumaliza akameniambia kwamba hapa vitani nimeshamaliza na mizimu imeshakusamea. Na mizimu kama imeshakusamea, kwa hiyo kazi itafanyaje, itaendelea, na inabidi kazi iendelee na ujitahidi safari hii usije ukafanya ukaniangusha. Kwa sababu ukisema tena kwamba ufeli hapa huku wangu mimi inanikosti, inaonekana kwamba mimi mtu ambaye niliyomchukua ni mtu ambaye ni muoga. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitajitahidi. Mzee wangu akaniambia mna tatizo. Tukawa tumetoka. Ile kutoka ni kabla hatujafikia hata ile pango lile, tukawa tumekuta ni limefanyaje, limeziba. Alafu tukawa tumekuta pale mlangoni, mlango kwanza wenyewe sijauona kama ni mlango gani, ila pale tulipoelekea tu tukawa tumekuta pale mlangoni, yani kama yani kumetanda zile buibui zile, yani buibui yani za kitambo, yani inakuwa kama ni mlango kwamba una miaka hata 800 hujawahi kufunguliwa. Sasa nikawa nimejiuliza hapa vipi ndio tumepita sasa hivi tena hizi buibui zimetokea wapi? Yani nisema ambako kumeharibika, unafikiria kwamba ni kile chumba ambacho unaweza ukakiacha ukasafiri labda ukarudi hata kama ndani ya miaka 300, yani utakavyokuta ni tofauti. Hadi unabaki yani utafikiria kwamba haijatumika muda mwingi sana.
Yaani ni sehemu ambayo haijatumika muda mwingi sana.
Hata zile buibui unaweza ukazifanya hivi ukafanya hivi afu ndio ukapita. Sasa nikabaki najiuliza kwamba hapa tumeenda kutokea sehemu nyingine ama ni pale pale. Hapa nipo najiuliza moyoni. Sasa hapa nikisema kwamba nimuulize huyo mzee, anaweza kaniambia nimekosea masharti, nikaja tena nikafeli. Nikamwambia basi haina shida, mimi nikakausha zangu. Ule mzee pale tena kama amesoma dua zake anazozijua yeye. Akawa amesoma dua, akawa amesoma mambo yake ya kichawi, kaongea, kaongea, sijui nini, yani kaongea maneno kibao, kaongea, kaongea. Mwisho wa siku katika kuongea pale tukawa tumesikia eneo la pale, yani kama mtingishiko fulani unatingishika kichi. Sasa nikabaki najiuliza hapa ardhi ndio itajiachia hapa tuingie ndani ama tunafanyeje? Mzee kaongea, kaongea hadi naona kabisa yani si wenyewe tunaenda tunayumba yumba hivi. Mzee kaongea, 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 kaongea maneno.
Mkiwa bado ndani hamjatoka.
Tupo ndani hatujatoka nje. Sasa ndio yale zile password sasa kufungua tena ule pale mlango ule. Kwa ndio mzee inabidi sasa azisome, sijui anazifanyeje, anajua mwenyewe. Tukakaa tukakaa, mwisho wa siku nikaona pale pamefanyaje, pametulia kimya. Baada hapo mlango ukamefanyaje, ukamefunguka. Sasa yani zile buibui zote pale hamna hata buibui yoyote ambayo iliyokuwepo, yani zote zikawa zimetoka, yani mlango ndio kama umeonekana vizuri, ukiona hivi unajua kabisa huu hapa hivi ni mlango.
Na zile buibui ziko
Hadi safi kabisa, utafikiri kama ni mtu kaja kafajia.
safi kabisa kweli.
Hadi mimi mwenyewe nikaa nimeshangaa sasa, mazingira ndio mazingira gani haya? Tukawa tumetoka mimi na mzee, tukawa tumerudi nyumbani. Tukawa tumefika pale mzee, tukawa tumeongea pale, tushamaliza kazi na mizimu ishakukubalia. Kwa sasa inabidi tena usije ukaikosea mizimu, na ukikosea mizimu itakuwa ni vibaya sana. Nikamwambia haina shida mzee wangu. Tukawa tumelala pale, tukaamka asubuhi, tukawa tunapiga piga tu story mimi na mzee. Tunapiga story, ananiambia leo ndio inabidi ujiandae, kuna sehemu ambako tutakapofanyeje, tutakapokwenda, ambao nitakupa test nyingine ambao kwamba ukifaulu na mambo hapo atakuwepo vizuri na hela zako utapata.
Manake hapo tayari ule msamaha ambao
Huo msamaha umeshakubaliwa na nipo vizuri na sina tatizo. Ndio kama niambia kwamba nifanye tena hii kazi kwamba nitakapokubaliwa, kwa sababu aliniambia kwamba nikifanyikiwa, labda nikifanyikiwa kwamba ile mitihani yote, nikifanyikiwa hiyo mitihani, ataniandalia chumba changu ambacho kitakachokuwepo, yani ni cha kwangu mimi mwenyewe binafsi, ambacho nitakacholala mimi kama mimi. Nikilala kuna box fulani ambayo atakaonipa. Hiyo box inabidi kwamba itafungwa, itawekwa pale kufuli, afu itakaa ndani. Ndio nitalala nacho chumba hichi. Nikishaamka saa asubuhi ndio nitaenda kufungua mle ndani, na nikifungua mle ndani nitakuta hela.
lakini hiyo yote mara baada ya kumaliza hayo hizo shughuli ambazo anakupa.
Baada sasa kumaliza zile shughuli zote, ndio sasa baada ya kuona kwamba nimekosea, Mzee akaniambia kwamba mimi nitakupa hivyo, yaani nitakavyofanya hivyo utalala chumba chako na ile box na ambalo kuna box nitakalokupa, ukilala nalo humo ndani utafaa hivyo, utalala afu utaamka asubuhi utaenda kuangalia ndio utakuta kuna hela.
Yaani ikitokea hiyo hayo masharti
Ikitokea masharti yote nikiamaliza, yaani unachukua. Alafu mimi nikawa nimeona kwamba mbona kama mzee karahisisha tena, ipo vizuri sana, huyu ndio mbaya ninayempenda mimi. Yaani ni tofauti na ule wa mara ya kwanza.
hana shida, hana mambo mengi,
Huyu hapa ana shida, alionipa ana mambo mengi, alionipa mairizi sijui na nini ndani. Nikawa nimesema huyu,
mambo ya kunyesha mavyoo nini, kupakana mavi,
nikawa nimesema huyu hapa ndio laiti kwamba ningejua ningekuja zangu kwa huyu mzee mapema. Alafu nikawa nimefanyaje, nikawa nimechukua vile, ningechukua zangu hii dawa na sasa ningekuwa nishamaliza. Ile kumbe hapo nikasema saizi ndoto ningekuwa nishatimia, ningekuwa nimeshafanya mambo mengi na nilichelewa wapi, bora hata ningekuja kwa mzee ana mambo mengi.
huko ndoto zako zishatimiaga. Umechelewa wapi? Sawa.
Akaniambia kwa ndo hivyo kijana wangu, nikamwambia haina shida mzee, mimi nitajitahidi nitafanya hivyo. Kama niambia hapa itatoka hela nchi tatu, kutakuwepo nchi ambayo ni ya Tanzania, sijui aliniambia na Kenya, sijui na Marekani.
Yaani katika huo utajiri wako.
Katika huo utajiri kwa ndio itatokea hela ambayo ni ya nchi tatu.
Maana yake yani hela unapata keshi, sio kwamba unafanya shughuli fulani.
So shughuli. Yaani wewe ni hela ambayo unapata yani kabisa cash kabisa.
Zinakuja, wewe huna haja ya kufanya kazi.
Haina haja kufanya kazi, hizo hela zinakuja
Kazi kama ni kazi unaifanya hapo muda huo.
na muda huo. Akamniambia kwa hiyo ndio itakuwa hivyo, yani zitakuja hela ambazo za nchi hizi tatu.
Okay. Za Tanzania
Tanzania aliniambia na Kenya, nyingine sijui Marekani hivi. Akamniambia zitakuja pale hela na utaziona na utaondoka nazo na utaenda kufanya kazi na mabunda muda na maisha mengine yataenda.
bunda kwa mabunda. Na ni kwamba hizo pesa zitakuwa zinatoka kila baada ya muda ama utakazopewa ndo zitakuwa haziishi.
Kwa sababu zile pesa alivyoniambia kwamba zitakuwa ni zile zile, ila zile pesa nikiwa nazifanyia biashara zitaenda zinakuwa. Ila katika ile box ningesema kwamba nitoe zinatoka, labda nikichukua bunda moja, sio kwamba nikija kesho ndakuta ile bunda tena lingine jipo. Nikifika pale nakuta tu ipo vile vile, kama nimetoa mawili itakuwepo tu hivyo, ila zile hela kadri naweza kwamba nazifanyia biashara.
Ila ni kwamba ukizichukua, ukisema uende kuzitumia labda kwa biashara, maanake biashara inakuwa.
Biashara inakuwa.
Ikitokea sasa hujafanya biashara, labda unatumia tu, maanake box litaisha.
Hilo box kiukweli litaisha, si nitakuwa natumia tu zinaisha.
Kwa kumbe lazima bado kazi lazima utaenda kufanya.
Ndio
Ila utapewa mtaji ambao utakuzalisha na utakuwa.
kuzalisha.
Yaani maana katika hiyo box unaweza ukachukua bunda moja tu na ikakutajirisha. Box bado isiendelee.
Na nisiendelee kugusa tena kwenye box hilo. Bunda moja nikafanyia mambo mengi sana
Na katika box kunaweza kukaa shilingi ngapi?
kweli katika box pale. Si hajaniambia kwamba idadi, mimi hajaniambia, ila ananiambia tu atakuwepo tu ni mabunda ambao ni matatu za nchi tatu, ila hajaniambia kwamba nchi moja kutakuwa kuna mabunda mangapi ama ni shilingi ngapi, ila ananiambia atakuwa tu ni mabunda mafungu mafungu matatu ya nchi tatu tofauti.
Au hakukupa hiyo? Lakini kiuhalisia ni pesa nyingi kidogo.
Kiuhalisia zile pale ni pesa nyingi.
Okay.
Sasa baada ya kuniambia hivyo nikamwambia haina shida mzee, mimi sitokuangusha, tutafanya kazi. Nika nimekaa zangu pale na yule mzee. Baada ya hapo akaniambia inabidi saa ujiandae baadaye ili sisi twende. Nikamwambia hamna tatizo mzee wangu, mimi nipo safi. Tukawa tumekaa hadi jioni.
Sawa.
Jioni imefika pale, tumeandaa mazingira pale ya chakula ile saa moja, saa moja, saa mbili tukawa tumekula. Pale mzee akawa amefanya fanya mambo yake matambiko tambiko, mizimu yake anapandisha nini na nini, anajipigia pigia ngoma ngoma zake pale. Mzee anafanya mambo yake nini na nini anavyojua yeye, mara anaenda huko. Yaani pale alivaa vile vitu vyake vile ambao wanaovaga waganga vya kichwani sijui nini mangozi ngozi, anapigwa pigwa ngoma, maana yule pale alikuwa na watu wake, anapigwa pigwa pale ngoma, anacheza cheza tu pale, anaimba imba nyimbo zake za asili ambazo anazozijua yeye. Sasa baada hapo mwisho wa siku akameacha akametulia. Sasa ilivyofika saa 6 pale akamniambia bana, inabidi tuondoke twende tukafanye kazi. Nikamwambia haina shida mzee wangu. Tukawa tumetoka pale ule mzee wangu tukawa tumeenda naye barabarani. Tulivyofika pale barabarani, mzee wangu akamniambia hapa hivi inabidi uvue nguo zote ubaki uchi kama ulivyozaliwa. Nikamwambia basi haina shida mzee wangu. Nikaa nimevua nguo zote. Baada hapo kuna dawa ambayo akamnimiminia, akamechukua ufagio, maana tulienda na ndoo. Katika ile ndoo kuna dawa fulani ambazo zilizokuwa naziweka, sijui kwamba ni dawa gani.
Akamechukua ufagio akameweka katika ile ndoo ya dawa. Nilivyovua nguo nika nimebaki uchi. Ndo akawa ananirushia yale maji kupitia ule ufagio, akanimwagia mwagia maji mwili mzima. Alafu mwisho wa siku akawa ameniambia, wewe inabidi uende pale katikati ya barabara pale.
Ni kwamba sasa mlitoka huko porini mkaenda barabarani ama ilikuwaje?
Tumetoka kule kwa mzee, tukawa tumeenda hadi barabarani. Ila tulipofika pale barabarani tulikuwa tupo pembezoni kwa barabara, ambao kidogo ni sehemu ambako panapojificha hata kama mtu akipita pale aweze akakuona. Ni sehemu ambako kuna uwazi tu mzuri tu pale. Ndio akamechukua seleda yake akaanza kunimiminia, anachukua ufagio anaweka katika ile ndoo ambako kulikuwa kuna dawa amechanganya na maji, akaanza kunimiminia. Baada hapo akaniambia kwamba hapo nimeshavua nguo zote nipo uchi.
Na hiyo ni barabara kubwa.
Na hiyo hapa ni barabara kubwa ambayo kunapita ni magari, yani yale malori tu ya kutoka huku kwenda huku kwenda huku, yani magari yanapita sana pale.
Ni barabara ya lami.
Ni barabara ya lami. Akaniambia kwamba inabidi ufike pale ufanyeje ulale pale katikati ya barabara. Mimi nikaa nimeenda hadi pale katikati ya barabara, nipo uchi kama nilivyo, nikaa nimefika nikaa nimelala. Akaniambia yani wewe kaa kitu chochote ambacho kitakachokuja hapo, yani inabidi wewe usikimbie wala usiogope, wewe kichukulie kama kitu cha kawaida na wala kitu kufanya hata kitu chochote kile.
Yaani wewe ulale tu
Mimi nilale tu.
mpaka atakapokuambia uinuke.
Hadi atakaponiambia bana inuka. Nikamwambia haina shida mzee. Nikaa nimeenda hadi pale nikaa nimelala. Nilivyolala sasa likawa limekuja gari. Na hilo gari yani ni gari ambao ni yale malori yale magari makubwa yale. Gari likawa limekuja. Lipo spidi hatari. Sasa gari yani umbali, yani nilikuwa kwanza nipo na umbali mwingi sana na ile gari na barabara ilivyokuwa imenyoka. Alafu ile gari ikawa imepiga taa zile. Unajua zile taa ni kama anapiga furu, yani anawasha anazima, anawasha anazima.
Yaani ni kama alikuona.
Aha. Yaani kwamba ule dereva wakati huo mganga yupo kwenye poli pale katulia.
Wakati huo mganga yuko wapi wakati huo? Yeye yuko kando ya barabara. Ila wewe uko barabarani.
Yupo kando kando ya barabara, mimi ndio nipo barabarani nimelala.
Umelala.
Ndio. Sasa nikaona dereva, nikahisi kwamba huyu dereva ameniona. Alafu anapiga taa anazima, alafu anapiga honi. Unajua tena yale magari honi zao zile. Yaani zinakuwepo kama ni za vurugu, anapiga hivi.
Kubwa sana naona.
Labda akajua labda huyu hapa ni mtu ambapo barabarani, labda sijui kama ni chizi, sijui kama ana akili timamu, acha nimpigie tafu, nimpigie zile honi za vurugu ili afanyeje, atoke barabarani ili mimi nipite.
Na gari ilikuwa speed kweli.
Gari ilikuwa speed, yani inakuja kabisa speed, afu inawasha ile taa pa pa pa, inaonyesha ile ishara bali mimi nakuja. Alafu honi zile kibao pa pa. Sasa mimi nikaona gari lipo linakuja ni speed ya hatari, gari linakuja. Na ile kelele tu, yani gari imeshawaka. Sasa kwamba nikapiga mahesabu kwa sababu madereva au madereva magari siku zote waga naambiwaga kwamba unapokuwa unatembea usiku ama ukikumbana na kitu mbele hautakiwi kukikwepa. Ukikwepa tu tayari ujue wewe ndio unaweza ukaumia ama ukafa, gari linaweza likaenda mtaroni.
Na huo msemo huwa upo.
Huo msemo kweli upo, kwa sababu dereva unapokuwa anaendesha gari usiku ukikumbana na kitu wewe inabidi yani nyoosha tu hivyo hicho kitu, ni bora ukipitie.
Kwa sababu njiani humo kuna mambo mengi.
Njiani kuna mambo mengi unaweza ukasema hichi kitu acha nikikwepe, kumbe ndio ukajikuta umeenda kuingia mtaroni ukafa. Alafu kumbe labda ajali.
Unaweza ukawa umesababishia ajali kwa kafara. Huwa wanaruhusiwa wapite na
Uwaga wanaruhusiwa kabisa, yani unapita tu moja kwa moja, usije ukakikwepa kitu chochote utakachokiona njiani. Sasa baada hapo kupiga furu akaona kwamba mimi sitoke, yani dereva labda akahisi kwamba huyu mtu labda ni shetani, huyu mtu labda ni mwanga, nipo uchi, labda huyu mtu ni jini, huyu mtu labda ni pepo ambao ni mbaya.
na upo uchi.
Sasa dereva kama amekunja tu yani ule uso tu kabisa, yani kama amesema kabisa pale inabidi tu mimi niende tu kabisa nikipitie tu hicho kitu afu mimi niondoke zangu. Sasa gari linavyokuwa linakuja ni ile on, afu inaenda inawasha taa. Alafu mwisho wa siku baada ya kuwasha ile taa nazima, anawasha taa nazima, anawasha taa nazima. Akawa amesema kwamba huyu mtu anijue, akamepiga tu fulu tu ile taa. Alafu anakuja speed. Sasa mimi hapo moyoni nikawa nimesema kwamba kwa mfano ile gari huyu mzee hapa ndo kaja kuniuza ama mzee ananitafutia matatizo gani? Yaani ujue muda ule hadi nikabaki kwanza hadi naumiza kichwa, yani nafikiria mambo mengi sana. Huyu mzee ananitakia nini ama anatakaje ama ndo hivi ama kwamba alikosea kwamba labda gari likija Inabidi nitoke, alafu likipita tena ndo gari lifanyeje lije ama inakuwepo aje. Nikakaa nikafikiria.
Unawaza ni uganga gani mpaka magari?
Hapo ndo nikabaki najifikiria kwamba ni uganga gani ama huu mzee linavyokuja ile gari kwamba mzee alioni la kusema tu kwamba bwana toka kwanza ili lipite, ama naamua tu kufanya kusudi.
Na kwani mzee naye haoni?
Sasa gari lilivyokuwa linakuja kule, mimi nika nimesema kwamba ili gari hapa hivi likisema kwamba linipitie kwa mimi, yani hapa hivi hata ushahidi hautokuwepo, labda ni likanipitia, yani nikawa ni kama chapati vile, yani nisionekane, yani hata ndugu asijui kwamba huyu mtu kaenda wapi ama kafia wapi, yani inakuwa kama ni chapati.
Ida kitu kwa sababu hata nguo huna hapo.
Hapo hivi nikaa nimesema hamna pale. Kwanza nilivyokuwepo pale kwanza nikaa nimetetemeka, yale masuala kusema tu kwamba hapa ni waze hela nikizipata hivi na hivi, kwanza ile yani ile mambo ya hela kwanza yakaruka kichwani, yani ikabaki nawaza kwamba hapa hivi muda wote ni kifo. Nitetee kwanza nafsi yangu. Nikawa nimesema da, ili gari linavyokuja hivi hamna, siwezi nikavumilia. Sasa hivyo kupo linakuja ile gari linakuja, oh nini nini ile kelele ile gari da, mimi nikasema kwanza basi siwezi nikavumilia. Kwa hiyo ikabidi nifanyeje, nichomoke pale mbio za hatari. Yani nikaa nimetoka nipo vile vile uchi po hadi porini.
Ukakimbia.
Nikawa nimekimbia hadi porini, nipo uchi naenda nakimbia, alafu ile gari nikasikia linapita chwa, alafu mimi nikaingia moja kwa moja hadi porini alafu mimi nikaenda kutulia.
Kwa maana yake ungeendelea kukaa lingekukumba kweli.
Kweli ningeendelea kukaa pale kweli lingenikumba. Mimi nahisi kwamba yani hadi kufa ningekuwa nimeshakufa kitambo. Yani kwa sababu nilivyotoka tu ile nikaona kabisa limeshasogea hapa hivi nitakuja kufa hapa. Yani nikatoka alijasimama manini.
Si kwamba labda lilisimama au lilikwepa.
Yani ile nimetoka tu ile spidi nipo uchi vile nikaenda nakimbia hadi porini. Alafu na ile gari likafanyaje likapita. Lilipopita hivi nikaa nimefika pale porini nikaanza kupumua ile, si unajua napumua hadi nabaki na juhudi. Yani tena naanza kuomba Mungu, na Mwenyezi Mungu umenisaidia sana kuniepusha na hii ajali nini na nini.
Ukiwa uchi wa nyama.
Nikiwa uchi vile vile wanyama hapo ghafla kule nikamkumbuka Mwenyezi Mungu, nikajua kwa sababu nilivyokuwa nafanya vitu vyote, yani nilikuwa simkumbuki Mwenyezi Mungu na wala nilikuwa sijui kama yupo.
Wazi kabisa.
Baada ya kutoka pale nikaanza, Mwenyezi Mungu nakushukuru sana, umeniepusha na ajali hapo nilikuwa nishakufa. Mwenyezi Mungu wewe ndo Mungu nini, yani nikamkumbuka Mwenyezi Mungu, nikaongea mambo mengi sana. Alafu mwisho wa siku ule mzee akawa amekuja, akawa ameniambia kwamba mjukuu wangu, kwanza umekosea na kitu ambacho ulichokifanya sio kizuri, au mambo ambayo unayofanya sio vizuri, kwanza umeshakosea, hata hivyo umeshaniuzi. Wewe ndio unasababisha mimi nipate tatizo kubwa sana kwenye mizimu. Wewe nilikwambia usitoke, mimi nikamwambia mzee, tatizo wewe hujanipa maelekezo kwamba likija gari nisitoke.
Alikwambia kija kitu chochote usitoke.
Kwa nikamwambia mimi tena nikaanza kumlaumu, haujaniambia.
Kama litakuja gari.
Sasa baada ya hapo mzee akaanza kunilaumu, kwa nini umetoka? Wakati nikwambia kitu chochote ambacho kitakachokuja hapo inabidi usitoke. Sasa pia nikaanza kumlaumu mimi mwenyewe, nikaanza kumlaumu mzee. Sasa mzee hapo hivyo mimi kitu ambacho nilichokuwa naogopa kwamba ni gari ile sije kafanyeje sije kanipitia, na wewe mwenyewe sasa ulikuwepo mbali afu mimi nilikuwa sikuoni. Nikajua sasa gari lilivyokuja pale utafanyeje, utaniambia kwamba nitoke, likipita afu tena nirudi. Sasa wewe sijakuona, nikaamua kufanyeje, nijiongeze tu nitoke, afu litakapopita mimi nirudi. Mzee akaniambia hamna, hadi hapo kwanza umeshakosea na mambo ambayo uliyofanya sio mazuri, kwa sababu lile pale kwanza lilikuwa sio gari. Na pale lilikuwepo nini? Lilikuwepo ni kama mtego tu wa kutega, kwa sababu ungeendelea kukaa pale lile gari lingekuja hadi karibia na ulipo wewe, afu likafanyeje, likapotea. Na ndio ambayo ilikuwa nini, ilikuwa hiyo ndio ilikuwa ambayo ni kafara yako wewe, na hapo mtihani ungefanyeje, ungefaulu. Sasa mimi nikaanza kumlaumu mzee, sasa mzee, mbona hujaniambia kwamba niende wewe, ungeniambia kwamba lile gari alitonifanya kitu chochote ni kama bosheni tu, mimi ningeendelea kukaa pale mzee. Mimi tena nikaanza kumlaumu mzee, mzee akaniambia ndio ilivyo. Sasa mtemo nikaanza kusema kwamba mbona tena waganga nao wanakuwa na mambo maajabu, kwa sababu wenyewe kila akiongea kitu anaongea kitu kwa mafumbo, kila lazima aongee kitu anaongea kwa mafumbo. Yaani mimi naelewa vitu vingine, kumbe anamaanisha vitu vingine. Tukaanza kuzozana pale na mzee, nikamwambia basi wa mzee, basi nisamee, ila tatizo hujanipa taarifa kwamba ni kitu gani ambacho kitakachotokea. Na hivyo hata mimi mwenyewe mzee kweli sijapenda, mimi ningejua kwamba ni hivyo mzee, mimi ningeendelea kukaa barabarani ningekubali, ila sasa mimi niliogopa.
Wewe hujaniambia kwamba bwana mjukuu wangu toka kwanza gari ilipita afu lirudi, naona umekausha. Nikajua labda na wewe hilo gari lilivyokuja haujaliona. Kwa mimi nikaamua kufanyaje, nijiongeze kwanza lipite afu tena nirudi. Mzee akamejisikia sana vibaya, akamekasirika, akaongea mambo mengi sana. Nikamwomba basi mzee pale msamaha. Mzee akameniambia wewe twende tu. Kikweli tukawa tumetoka pale, tukawa tumeondoka. Baada hapo mzee akameniambia kwamba tulivyofika pale kwake, akameniambia kwamba mimi siwezi nikalala ndani, inabidi nilale tu nje kwa sababu bado mizimu imefanyaje, imekasirika. Ndio alivyonipa kama adhabu fulani hivi. Nimesema kabisa kweli hizi hela ni nzuri sana na hela ni mbaya sana. Baada kweli mzee akameingia zake ndani. Baada ya kuingia ndani, mimi nimeenda zangu porini. Nimeenda zangu huko porini, na huko porini kweli mimi nitalala kwa sababu mimi mwenyewe nina mawazo, nimeshamkosea mzee, alafu tena nawaza ile pori ndo mara ya kwanza nalala nje tena porini. Yaani hapo nakuwa mimi mwenyewe nina mawazo makubwa sana. Sasa hapa hivi mimi nitafanyeje? Mwisho wa siku mimi baada ya kukaa tu pale, nimekaa baada kama ya dakika kadhaa, kuna mwanadada ambaye nikaa nimemuona. Mwanadada ni mzuri sana.
Ukiwa uko porini.
Nikiwa nipo pale porini pale, anapita. Sasa baada hapo mimi nikaa nimemsalimia yule mdada, dada habari yako? Ule mdada sasa cha ajabu kitu ambacho kilichonishangaza ni kitu kimoja. Akameitikia. Sasa alivyoitikia, kaitikia sauti ile ya kiume, alafu ile benzi la hatari, alafu sauti ya kiume, alafu akamenitaja jina langu. Si jambo fulani.
Ulikuwa unamfahamu?
Mimi kwanza nilikuwa simfahamu na wala simjui. Sasa nikabaki najiuliza kwamba huyu mdada alinijuaje kama ni mimi? Mbona ananitaja hadi jina langu? Nikabaki nashangaa. Huyu mdada mbona mimi nakuwa kwamba simuelewi? Nikaa nimekaa pale, baada ya muda kidogo nikaa nimemwona yule mdada kafanyeje? Kapotea. Alivyopotea hapo ndio nikaa nimestuka sasa nipo porini. Sasa hapa vinafanyeje? Kwenda kwa yule mzee nashindwa. Kulia nashindwa, kuongea nashindwa. Hadi nabaki najiuliza kwamba hapa hivi nitafanyeje? Hadi nikaanza kuwaza sasa, yani pesa, hela sio kitu kizuri sana. Hadi mimi mwenyewe nabaki nawaza kwamba bwana, hivi kweli katika maisha yangu na mimi nitakuja kupata hela, nitatajirika kweli, nitakuwa kama watu wengine, na mimi gari langu niendeshe, labda na nyumba yangu, na mke wangu, na familia yangu, ama na biashara yangu, na duka langu. Hivi kweli hivyo vitu kweli vitatokea na mimi katika maisha yangu? Mbona kila sehemu ninapokwenda naona kwamba mauzauza yanakuwa mengi sana, afu masharti yanakuwa ni magumu. Na mimi mwenyewe natamani niwe na maisha yangu mazuri, niishi na familia yangu, sio maisha ya kulala porini, ya kujiteseka, kujisumbua. Nahitaji niwe na kwangu, niwe na hela, na mimi nionekane kwamba katika watu wenye hela hata mtaani ninapoishi mimi wajue kwamba ana fulani naye ana hela, na mimi nijisikie kwamba ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa hapa mimi nitafanyeje? Na hiyo yote ni njia tu ya kutafuta hela, na hizo hela mimi nazipateje? Na kweli nitazipata? Muda wote nakaa hadi namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naona basi unisaidie angalau nifanikishe mambo yangu na mimi nipate hizo hela angalau na mimi niwasaidie ndugu jamaa, marafiki, majirani. Hizi hela ni hela za aina gani? Na hizi hela zipoje na zipo wapi? Mbona mimi sizipata? Afu nishateseka sana, nishangaika sana. Nakaa pale naumiza kichwa, nimekaa pale, mwisho wa siku nikasikia ni kama majani, yani kama kitu kinatembea kwenye majani vile. Shwa, yani kama nyoka, sijui kama nini. Nikastuka nikaangalia kwa nyuma, sijaona kitu chochote. Mwisho wa siku nikanisikia ni kama watu wanacheka, unajua ile cheko kama la umbea lile. Yani watu kama polini, hapo nipo polini, yani giza la taa, alafu usiku kucha ukuchi. Yani hadi nabaki nawaza sasa kwamba huyu mzee ametumia uchawi kusema kwamba huu usiku austopishe kwanza ama vipi? Sina saa kusema kwamba nitaangalia muda, yani hadi naanza kujuta kwamba hadi nikaanza kuwaza, ikafika hadi sasa mimi mwenyewe nikawaza kwamba hapa tukiamka tu asubuhi pa sitaki tena kukaa kwa huyu mzee ama vipi, inabidi tu niondoke zangu tu na hivi vitu mimi niachane navyo, maana huku nishaona kwamba nimeshafeli, anabaki nawaza sasa hapa vinafanyeje? Maana watu kama nasikia wanacheka cheka ile cheko la umbea, ni unajua tena wanapokuwepo labda wanakaa wanawake wakisema kwamba wazungumzie ile cheko lao la umbea lile wanavyochekaga la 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 la. Yaani nasikia mbona kama huku kuna watu ama hapa nipo karibia na mji wa mtu ama inakuwepoaje? Na huu hapa ni usiku mkubwa sana.
Sasa hao watu wametokea wapi? Baada hapo nikaa nimesikia kimya.